Habari za wakati huu, karibu sana. Naitwa Latan Abdulaziz Kipanduka, karibu sana Mpenja TV, sehemu pekee ambapo tunakuletea vile ambavyo vinakidhi mahitaji yako ya burudani. Fainali za AFCON zinazopigwa huko Cameroon leo tunazizungumza hapa, tuna dunda dunda nazo. Nipo na mgeni, nikizungumza mgeni kama jina lake lilivyo mgeni, Gharib Mzinga. Karibu tusikilize kile ambacho tunacho na tunatamani kusikiliza kutoka kwake. Amekuwa akiassociate ama akitangaza fainali hizi za AFCON tangu mwanzo mpaka kilele cha fainali. Anampa nani yeye? Amewaona wachezaji wote na ameziona timu zote za mataifa, anampa nani nafasi kubwa ya kuweza kuchukua ubingwa? Hapa tutachanganya uchambuzi na utangazaji. Gharib, habari?
Salama kabisa Abdulwatan.
Kwema?
Nashukuru Mungu,
Bwana, kwanza ili yani kitu ambacho unakifanya mzee wangu, mimi nakiri kwenye mic kwamba ni miongoni mwa mashabiki wako wakubwa sana. Nafurahi kile ambacho unakifanya.
alhamdulillah. Shukran sana, jazakallahu khairi.
Unaingiaga sana maktaba kusoma zile timu ama ni timu ambazo ulikuwa ukizifuatilia tangu mwanzoni?
Vyote ya ukiwa mtangazaji manake ni familia iko kitu. Kwa hiyo lazima uhakikishe unasoma sana, na unajua Wikipedia sio sosi ya kuiamini sana. Kwa hiyo kwa jua wachezaji kwangu mimi namna ni mbili. Wachezaji wengi wa Afrika wameandikwa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ukiingia mtandaoni unakuta maandiko yao kwenye zile source ambazo zinaaminika. Lakini pia wachezaji wengi, bahati nzuri mimi ninafahamiana na waandishi wa habari pengine mataifa karibia yote ya Afrika. Yani nakosa connection ya mataifa kama mawili hivi Afrika nzima. The rest nafahamiana na watu wengi. Kwa hiyo huwa na wauliza wao. Nauliza bwana, kuna mchezaji huyu. Kwa mfano kama hii mechi ya finali hii, tayari hapa kuna mchezaji anaitwa Abdul Munaim Muhammad wa Misri. Nimemuuliza mtu mmoja wa Misri, mwandishi, kwa bwana huyu jamaa hivi na hivi, kwa hiyo akanipa details, au yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi na kadhalika. Kwa hiyo hiyo inasaidia pia, lakini kama unasema tu uende Wikipedia inaweza kukupoteza, sio source. Chuo wakati tunasoma tuliambiwa sio credible source Wikipedia. Yeah.
Unaizungumziaje fainali ya AFCON anakwenda kukutana Misri pamoja na Senegal, miongoni mwa mataifa bingwa, mataifa bora kabisa barani Afrika?
Yes, clash of heavyweights. Mchezo wa finali hapana shaka utakuwa mgumu sana, kwa sababu mbili unachagiza ugumu. Kwa sababu Senegal ni miongoni mwa mataifa ambayo anacheza mpira mkubwa sana, hususan kwenye hizi knockout rounds. Kule kwenye group stage, kama hawakuwa hawacheza mpira mzuri, lakini kuanzia kwenye mtoano hapa inaonekana wamerudisha ile fomu yao ya Senegal ambayo tuliona pia hata kwenye finali za mwisho. Nafasi ya kwanza kwa Afrika kwenye viwango vya soka. Unaweza kufikiria kwamba Senegal ana asilimia zaidi ya 50 kupata matokeo katika huu mchezo, lakini wanacheza na mafarao. Mafarao ambao mechi zao karibia zote hawajaonesha kandanda safi sana, pasi nyingi, ni udambu udambu hivyo hivi vitu hakuna, sio? Lakini taifa ambalo pengine ndo limecheza na timu kubwa nyingi kuliko lolote, lakini kila mechi ambayo wanaingia uwanjani wanakuwa na mipango. Yaani timu ambayo inacheza kimbinu sana, kimahesabu sana, na wamekuwa magwiji hao kwenye knockout stages hizo, wamekuwa magwiji sana. Kwa hiyo walishamuondoa Ivory Coast. Tulifikiria labda Misri safari yake inaishia hapa, akamuondoa. Akamuondoa Morocco ambaye yuko bora sana. Amemuondoa pia Cameroon mwenyeji yuko bora. Sasa unapata wapi nguvu ya kusema Senegal ana asilimia zaidi ya 50 kushinda hii finali? Kwa hiyo unapata majibu kwa Misri pia kwa alichokionyesha nyuma ana nafasi ya kuchukua ubingwa, lakini Senegal kwa aina ya mpira ambao anatuonyesha sasa hivi ana nafasi pia kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni 50 kwa 50.
Gharib, ukiwa katika chumba cha matangazo, ukiwa unatangaza sasa kabumbu, kipindi unatangaza mechi za Senegal, ulikuwa unahisi kwamba kwa hivyo wanavyovifanya wanaweza wakawa mabingwa? Lakini halikadhalika ukiwa unatangaza mechi za Misri, kwa namna wanavyocheza tangu mwanzo wa mchezo mpaka dakika 90 ya mchezo, ulidhani wanaweza wakawa mabingwa?
Kwangu mimi kwenye hatua ya makundi hakuna nilifikiria kama angeweza kufika finali.
Okay.
Kabisa.
Kwa nini?
Unajua, Misri pengine imekuwa kama tabia kwao, ni taifa ambalo huwa haliimbwi sana lakini wanafanyaga vizuri. Hata ukirejea kwenye finali za 2019 hawakuwa bora sana kiuchezaji, lakini wakafika mpaka finali wakapoteza na Cameroon. Misri ambayo ilikuwa bora zaidi pengine ni ile ya 2008, umeona, ambao wanamfunga Cameroon finali. Kwangu mimi ndio ilikuwa Misri bora kwenye miaka hii ya 2000. Sikuziona za 86 huko na kadhalika. Kwa hiyo hata msimu huu namna ambavyo walikuwa wanacheza kwenye mchezo wao wa kwanza kabisa wanacheza na Nigeria, Nilikuwa nafikiria Nigeria na Misri itakuwa 50-50, lakini Misri walipoteza na walikuwa wanacheza nyuma muda mrefu, Nigeria wanapiga pasi nyingi nyingi, nikasema hii Misri hii mimi sioni finali, lakini wameni surprise wako hapa. Senegal kwenye hatua ya makundi, angalia shughuli ambayo walipewa na Malawi, umeona, lakini pia shughuli ambayo walipewa na Zimbabwe. Unaona hii Senegal na Zimbabwe wamepata goli jioni tena la mkwaju penalty, Sadio Mane, sio? Kwa hiyo ukiangalia hizo mechi ukirifaa kwenye hatua ya awali kule ya makundi, walikuwa wanakupa wakati mgumu kuamini kwa Senegal wanaweza kufika finali, lakini kutoka makundi kuingia kwenye mtoano, mechi zao wanaanza kuanza zile za kwanza, Ivory Coast na Misri. Misri wanashinda. Nikasema hawa inawezekana wakawa na kitu kwa aina ya mpira ambao walionyesha pale kimbinu. Sema hawa wana kitu, wanaweza kafika hata semi hata final wanaweza kufika pia. Lakini hata Senegal pia mechi zao ambazo walikuwa wanacheza, nakumbuka ilikuwa ni mechi ya Senegal na Guinea Bissau, sio? Wanacheza ile mechi, nikasema hawa wanaweza kufanya kitu katika hii tournament, wanaweza kachukua ubingwa pia. Yeah.
Gharib, sasa unatamani kutangaza leo goli la mchezaji gani? Na umejipangaje endapo wanaokutana hawa wawili, anakutana pia Sadio Mane wa Senegal, lakini pia anakutana na Mohamed Salah. Hawa wote ni vinara. Tunavyozungumzia hawa ni heavyweight class, wachezaji wakubwa kabisa wa viwango vya juu. Nataka unipe kionjo. Najua unatamani kutangaza magoli mengi kwa sababu raha ya mtangazaji ni kutangaza magoli mengi. Wanasema the highest moment of commentary is goal celebration. Yeah, sasa tutangaze Gharib, tutangaze goli la Salah na Sadio Mane.
Kwangu mimi kwanza mchezaji ambaye anatangaza, unajua mimi napenda kuna aina ya majina kuyatamka.
Yeah. Wacha.
Serious. Unajua jina la Mo Salah kwangu mimi liko jina la kawaida.
La kawaida mno la koko katika lugha za Kiarabu, yani Mo Salah jepesi bwana.
Mohamed Salah Mahrous anaitwa hivyo. Ya, jina la kawaida, lakini Sadio Mane sio jina la kutisha. Kuna jina bwana. Sasa yule mwamba waga patagi sana nafasi, umeelewa?
Lakini natamani afunge.
Yes, natamani. Kuna, nakupa mfano kabla ya hapa, kuna mchezaji alikuwa Gambia.
Okay.
Gambia pale the Scorpions, kuna mchezaji wao mmoja anaitwa Demba Dabo. Yule jamaa lile jina kwa alikuwa na enjoy kulitamka. Nilikuwa natamani yule jamaa afunge, bad luck. Lakini kwa hizi timu kuna mwamba anaitwa Bamba Dieng.
Bamba Dieng
Bamba Dieng yuko Senegal. Unatamani yani pata Bamba Dieng, yani ni jina fulani hivi ukitangaza lina sound vizuri. So, Sadio Mane, Mohamed Salah, hapana. Kwa hiyo ya natamani Bamba Dieng afunge, lakini sio mchezaji ambaye anapata nafasi mara kwa mara. Otherwise yeyote ambaye atafunga utafanya celebration ya goli lake kwa mazingira mazuri, ili mradi tu hauharibu.
anaianzisha Eduardo Mendy sasa. Inapigwa ndefu.
Wewe unataka Senegal, wewe ni Msenegal.
Mimi nataka yote mawili.
Sawa, afunge nani?
Huyo huyo Bamba Dieng.
Bamba Dieng. Haya. Sifikiri kama Aliou Cisse anaweza kumwanzisha leo. Dakika ya 73. Mpira bado 0-0, sio kwa Mafarao, sio kwa Simba wa Teranga. Anaingizwa sasa Bamba Dieng, anakwenda bench. Nani aende bench? Sawa. Sheku Kouyaté anapunguza kiungo, anaingiza mshambuliaji. Hapana shaka dakika hizi anataka bao wakati huu. Haya, Bamba Dieng ameshaingia ndani sasa. Wanaanza, Eduardo Mendy anaianza pembeni kwa Aliou Cisse. Aliou Cisse anasogea na mali ile upande wa kushoto. Anamimina cross ndani, Sadio Mane anakuwa wa kwanza anacheza mpira kwa kichwa. Unaangukia chini sasa kwa Bamba Dieng. Bamba Dieng anapiga ya kwanza inarudi ndani. Bamba Dieng!
Umeona, mimi nikikwambia mwanamichezo kwamba Gharib ana kile ambacho watu wengi wanakitamani kuwa nacho, yani ile punch, ile sauti yenye mamlaka. Umesikia? Bamba, siwezi bwana, siwezi bwana.
Hatari. Kuna vitu inabidi usile, afu kuna vitu inabidi ule.
Vipi hivyo?
Vitu ambavyo haruhusiwi kula. Unajua bahati nzuri sehemu ambayo mimi nimepatia patia mafunzo, sehemu ambayo naendelea kupatia mafunzo ya utangazaji. Nakutana na watangazaji wengi nguli. Kwa hiyo wakati tunaanza ile na sauti sometimes inakatika, unawafuata brothers hao ambao wametangulia. Ufanya nini, ufanya nini, nakwambia usile vyakula aina ya sijui ndo tunaita aina gani, mimi sijui, lakini aina ya korosho, aina ya karanga, nyama za mafuta mafuta kabla muda mfupi kuelekea katika mechi.
Okay.
Let's say masaa matatu mangapi usile hivyo vitu, vinaweza vikaharibu. Lakini kuna vyakula sana sana ni let's say ugali, lakini wa moto. Otherwise upate kahawa ya moto pia, upate chai ya moto pia. Pale kidogo mambo yanakuwa sawa, sauti yako inakuwa smart sana. Yes.
Tumalizie goli la Misri sasa.
Bao la Misri, chama lako hili au hili langu?
Mimi hilo lako wewe sasa.
Haya, sawa. Misri wanaanza, anzishe kipa pia, si ndio?
Yeah.
Mohamed Abu Gabal anaweka mpira mrefu mbele kule. Mohamed Mustafa anagonga kwa kichwa, unaanguka chini. Wa kwanza anakuwa Mohamed Sherif. Mohamed Sherif anabadilisha upande, anaitenga pembeni huku kwa Ahmed Fatu. Ahmed Fatu anasogea kwanza, anasogea pili. Ahmed Fatu anaingia ndani huku, anaimina cross, Mo Salah!
Hii ndugu yangu hii kali. Mbona kama Misri ndio wanashinda leo? Hiyo imetangaza kwa nguvu.
Kwa sababu ya hii wewe mimi sijui nani anashinda. Au kwa sababu Mo Salah, unajua Mo Salah anatisha. Jina lake la kawaida lakini anatisha kwa wasifu. Kwa hiyo pengine ndio hiyo imechagiza labda kulitangaza kwa nguvu jina lake.
Nikushukuru sana, tuongee na watazamaji pia watakaotazama mchezo huu, lakini ambao watasikiliza kile ambacho unawasimulia ndani ya dakika 90.
Kimsingi kwanza jambo la kwanza Alwatan Abdulaziz.
Naam.
Nimelitaja vizuri. Unajua mimi nimekaa sana madrasa ya Kilwa.
Mashallah.
Ya, kwa hiyo jambo la kwanza ni washukuru sana, nawashukuru sana Watanzania kwa ujumla wake. Unajua mimi nimeanza matangazo muda mfupi sana. Siku ya kwanza naanza matangazo ilikuwa Disemba 5 mwaka 2020, ambayo almost ni 2021. Ndio nimeanza matangazo, lakini ndani ya muda mfupi nilikuwa najitafuta kujielewa, kwa maana kwamba kitu gani nifanye katika commentary. Nikatafuta aina yangu ya ufanyaji. Of course sio aina yangu, ila ni style ambayo ipo, lakini mimi nikaamua kuifanya kwa namna yangu. Umeelewa? Nimefanya, nashukuru Mungu kwa msaada mkubwa wa kaka zangu ambao wamenitangulia kwenye industry. Na wapigia simu sehemu, kuna muda siwapigii mimi, wananipigia wao, wananielekeza. Bahati nzuri nimekutana na magwiji wengi sana. Tena hebu nikuibie siri, tena itakuwa uchoyo wa fadhila. Barwan Muhuza, Kamarada, the man himself.
Barwan Kamarada.
Barwan Muhuza kwenye utamkaji wa majina, ikitokea mechi kubwa hususan ya majina wa Afrika Magharibi, ikitokea mechi kubwa namfuata, naambia bwana, hawa kuna majina haya yako vipi? Anakwambia haya yako hivi, majina yale ya Kiafrika Magharibi yale majina fulani hivi unique sana, ili natamkwa hivi na unajua Barwani katembea mataifa mengi, kwa hiyo anajua utamaduni wa majina maeneo mengi sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ananisaidia mno mno, na sio mimi tu, watangazaji wengi sana amekuwa akiwasaidia. Lakini pia bahati mbaya mzee wetu Charles Hillary kwa sasa hayupo, amepata majukumu sehemu nyingine, na mwenyewe pia ukifanya commentary kuna kitu ajenda sawa, anakupigia simu, wewe huyo kiungo wa mali haitwi Yves Bissouma, hamna Ives.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo kama unakaa na manguli kama hawa wa utangazaji ambao ndo kazi yao kutuangalia sisi vijana tunafanya nini, kutushape, sababu ashafikia kwenye level za management. Lakini pia unakutana na hawa kaka zetu ambao wenyewe wametangulia kwenye industry wanafanya, wameshatuonesha njia za kupita, sisi tunapitia kwenye zile njia. Nawashukuru kwanza hawa kaka zangu, lakini pia Watanzania namna ambavyo wamenipokea. Na muda mfupi tu unakuta message nyingi, mimi sija ku experience, sio? Hata interview pengine hii ndo ya kwanza. Yes, kwenye channel kubwa sana. Lakini unapokea simu, bwana hongera sana, mwingine akutumia message ya Instagram DM, anakwambia leo upo wewe, anakuuliza uko wewe leo, sio nini nini, maswali yanakuwa vile ya maswali mengi sana. Kwa hiyo maana yake watu wamefurahishwa na kile wanachokipenda ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo nawashukuru sana, na kazi yangu mimi ni kuhakikisha naboresha hiki ambacho nakifanya kila siku, ili mradi nisiwaangushe wale watu ambao tayari wameshaniamini, ili nifanye mambo mazuri. Na kitu kikubwa huwaga nasoma dua kabla ya kufanya jambo lolote, hususan hizi kazi za watu, sio? Nasoma dua, naomba Mungu, namkabidhi Mungu kazi ambayo naenda kuifanya, na nikitua natoka nyumbani, kitu cha kwanza naomba nisizalilike wala nisimzalilishe mtu. Kwa hiyo sio najitahidi nifanye kitu kizuri. Kwa hiyo Watanzania wakae leo wataiona fainali nzuri sana, fainali nzuri sana, na matangazo watayafurahia. Hatuto waangusha. Nitakuwa mimi na mwenzangu Ayubu Hinjo kama pacha hivi, na kuna watu ofisini wamekuwa wakituchanganya, wanaita mimi Ayubu Mzinga, Ayubu Hinjo wanamuita Ayubu Mzinga.
Ndio.
Wanatuchanganya kwa namna hiyo, lakini sidhani kama tunafanana sana. Yeah, sidhani kama tunafanana sana, lakini kwa sababu tunafanya kazi moja na tumekuwa pamoja muda mrefu, tumekuwa tukiongozana huku na huku, kwa watu wamekuwa wakitufananisha kwa namna hiyo, lakini tunafanya kazi nzuri naamini. Unajua taasisi kama hizi, kama ufanye kazi nzuri bro tembea, lakini tunafanya kazi, naamini hivyo.
Hawezi kupata nafasi.
Tunafanya kazi nzuri kwenye kiwango kizuri, ndio maana tunaaminiwa mpaka kufikia hapa tulipo.
Nikushukuru sana, nikutakia kila la heri.
Shukran sana.
Gharib kwa maana ya mgeni, gharib sio ghalib, ni gharib. Hii ni Kiarabu hii.
Ni Kiarabu, ghuraba ni ugeni, gharib ni mgeni.
Okay.
Yes, kwa mimi ni gharib ya ara pale ndio napata mgeni. Sasa hii ghalib ya lam Hii sijui maana yake.
Basi tuiache hivyo hivyo.
Sawa.
Nikushukuru ambao umetazama kuanzia mwanzo mpaka hapa tunapotamatisha. Mimi ni Gharib, leo ni mgeni hapa kwa sababu nimekuja kwenye ofisi za Azam TV, si mahala ambapo nafanyia kazi, lakini nimekuja kwa mahala ambapo Gharib yeye anafanyia kazi. Kwa hiyo mimi ni Gharib wake leo. Naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanuka, mwenzangu ni King Mweta. Endelea kufuatilia video zote zinazofuata kupitia Mpenja TV tunaodhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania, GF Trucks and Equipment Limited, Merere Sportswear, Robi Sportswear, Vunja Bei pamoja na Fabulous. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Oh, in! Wow.